Kwani jamani?
Subiri, subiri, usifumbue macho. Subiri, usifumbue.
Kuna nini?
Subiri kwanza. Haya. Moja, mbili, tatu, let's go.
Aise, hongera sana. Da.
Asante sana.
Yaani pamependeza mno. Pamependeza sana. Kwanza kitanda ni kizuri, kitanda cha kisasa. Na sijui umejuaje kwamba napenda vitanda vya hivi. Kitanda ni kizuri, nimekipenda. Halafu pia mapazia. Mapazia ni mazito, mazuri, rangi nzuri. Yaani kiufupi pamependeza sana. Alafu kwa nini hujanishirikisha jamani hata nikakusaidia kuchagua, eh? Hongera sana, pamependeza sana yani.
Ndio hivyo, mdogo mdogo ndio mwendo. Na hii ni hatua ndogo tu. Nikipata hela zaidi nitaongeza vitu vingine vya ndani.
Hongera, hii sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana hii. Hongera sana isi.
Asante sana. Hapa bado sebleni tu. Nataka niweke masofa, tena nataka niweke masofa ya yale ya kisasa, ile sofa la L, sofa la L ile. Niweke masofa pale, niweke zulia fulani chini hivi. Mapazia pia kama haya niweke sebleni. Yaani nataka mtu akifika nyumbani hivi anasema yes, hapa nimefika kwa mtu ambaye kijana mpambanaji na anayejielewa. Yaani ionekane kabisa sio unafanya kazi tu afu kwako hapaeleweki. Yaani unafanya kazi na pia nyumbani kwako panaeleweka. Yaani ndio hivyo unavyotaka. Kwa hiyo Mungu tu anijalie, yani vitu vyote nitakamilisha.
Ya, ni kweli. Na utakamilisha kila kitu. Ila kazi yako nzuri, yaani kazi yako nzuri na kulipa vizuri mno. Yaani mimi nina miaka 3 napambana, ila sijawahi kumiliki geto kali kama hili. Sijawahi kumiliki kitanda kizuri kama hichi. Kitanda changu kama unavyokijua kile cha mbao kile. Hata mapazia yangu unayajua ni yale ya 5,000 5,000. Mapazia kama hii sijawahi kumiliki. Yaani kazi yako nzuri sana, inakulipa vizuri mno. Natamani hata na mimi ningekuwa na kitanda kama hichi. Eh? Kilala kile cha kwangu kinapiga kelele. Hichi kizuri hata ukinesanesa hivi hakipigi kelele. Yaani ni kizuri mno, nimekipenda.
Amna bwana, kawaida bwana.
Hamna, hii sio kawaida. Kazi yako inakulipa vizuri ujue. Kwa maisha hapa mjini hii sio hatua ndogo kabisa. Yaani tena umepiga hatua kwa muda mfupi sana. Hongera sana hii.
Ila kweli, asante sana.
Inabidi ukomae na kazi zaidi ili uzidi kuboresha maisha yako. Yaani usizembee kabisa kazi na wala usiwe mvivu. Yaani hata baada ya kupata hiki kidogo, endelea kufanya kazi kwa bidii ili upate zaidi.
Asante sana kwa ushauri wako. Mimi ni kuahidi tu nitaendelea kufanya kazi kwa bidii na sitoridhika na kidogo, yani nitapambana mpaka nipate zaidi ili nizidi kuboresha maisha.
Kwenye raha tuko wote na kwenye shida tuko wote, hujawahi kuniacha, hujawahi kunikana.
Oh, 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 oh.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is not answered.
Mbona apokei huyu naye?
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is not answered.
Yaani nafurahi sana kuona unapiga hatua. Yaani umepiga hatua, umenizidi mpaka mimi.
Usijali. Lakini kitu kimoja tu ambacho natakiwa ujue ni kwamba hizi hatua ambazo napiga sio hatua zangu peke yangu, ni hatua zetu wote, kwa sababu mimi na wewe ni kitu hiki kimoja.
Eti eh?
Eh.
Unajua nini? Yaani kipindi hiki nina furaha kama zote.
Kwa nini?
Nimezungukwa na watu wanaonipa furaha.
Kina nani hao?
Wewe na mama yangu.
Ah, kumbe.
Yaani maisha yangu yamekuwa bomba sana. Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Wewe ndo mchumba wangu, nakupenda sana. Wewe ndo mwandani wangu, wewe ndo tamu ya.
Alafu nimekumbuka. Mama anakuulizia sana, anataka kukuona.
Alafu hilo swala tumeliongelea mara nyingi, ila sijui hata kwa nini hatulikamilishi.
Ndio hivyo, inabidi tufanye hivyo, nikutambulishe kwa mkweo.
Basi haina shida, hapo tupange tu siku, maana hata mimi natamani sana nimuone mama mzaa Chema. Vipi?
Mama anapiga eti.
Eh, pokea.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu. Vipi wewe?
Mimi niko poa kabisa.
Yaani nilikuwa nakuongelea hapa sasa hivi.
Wacha wewe. Ehe, niambie, ulikuwa unaniongelea nini?
Nipo tu hapa na mwenzangu. Tulikuwa tunajadili kuhusu swala la kuonana.
Aha. Mwambie bwana, mama anataka kukuona. Nataka kuiona furaha ya binti yangu.
Ndio namwambia hapa. Mama anataka kukuona.
Mwambie kesho. Kesho, mwambie kesho, kesho.
Ha, mama amesema kesho.
Kesho eh?
Eh, ndio.
Basi sawa. Nitafurahi sana kumuona.
Haya, usijali.
Mpe basi hata simu niongee naye nimsalimie.
Mama, acha haraka basi na wewe. Si kesho tu utamuona.
Haya bwana, acha niwaache basi.
Haya.
Ah, kweli kipindi hiki una furaha.
Umeona eh?
Yaani sana, yani nina furaha sana.
Naona.
Kwa hiyo ni kesho kweli au umesema tu?
Hapana, ni kweli, niko serious. Mimi kesho sina ratiba yoyote.
Nitafurahi sana nikikutanisha furaha zangu mbili kwa pamoja, wewe na mama yangu.
Na mimi pia nitafurahi sana kumuona mama aliyezaa furaha yangu. Wewe hapo.
Wewe ndo mpenzi wangu, wewe ndo bebi wangu, wewe ndo mchumba wangu, nakupenda sana. Wewe ndo mwandani wangu, wewe ndo tamu yangu, wewe ndo msiri wangu, wakufa na kuzikana. Oh, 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 oh. Mm. Kwenye raha tuko wote na kwenye shida tuko.
Simu yako inaita. Unasikia? Simu yako inaita. Dibozi.
Mzee, tusifikie huko bwana, tusifikie huko mzee. Sasa huko sasa unakuwa unafika mbali. Zimepita siku ngapi? Si juzi tu hapa, juzi tu hapa ndo nimekupa 100,000. Usifanye hivyo sasa. Hapo unakuwa unazingua. Sawa basi, sawa. Ngoja nikutumie sasa hivi hapa. Nakutumia sasa hivi hapa. Namba hii au? Haya, poa. Bila shaka umepata. Sasa hapo mzee wangu naomba nisisikie tena hizi stories zinaendelea. Na wala nisione tena ukinipigia simu. Tumeshamalizana tayari. Na story nisisikie sehemu nyingine yoyote ile, kwa sababu nimeshakulipa. Haya. Sawa.
Vipi?
Fresh, naona unaendelea kuweka mambo sawa.
Eh, ndio. Huyo ni Dibozi amekupigia? Mna issue gani na huyo mzee siku hizi? Mbona mara aje nyumbani, mara akupigie simu?
Si nilikwambia kuhusu issue ya Dibozi. Issue yake ni kuhusu issue ya simu. Anataka kununua simu, kwa hiyo alikuwa anataka msaada mimi nimwambie simu gani nzuri ambayo itakuwa ni ya bei rahisi. Kwa hiyo ndo bado anaulizia ulizia hivyo masuala ya simu, ndo nikawa naongea naye.
Ah, kumbe. Kwa hiyo bado hajanunua hiyo simu au imekuwaje? Mimi nikajua ni siku ile tu.
Leo sasa ndo amenunua. Kwa hiyo hapa nadhani yani kuanzia leo hata nitafuta tena. Vipi?
Ah, hamna.
Lakini si umenielewa eh?
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Maraba. Nilikuwa namuulizia Dibozi.
Dibozi Manuva au?
Ndio.
Amekutapeli nini?
Hapana, wala hajanitapeli. Sema tu nina issue naye. Sasa nampigia simu siku mbili hizi hapokei.
Ah, basi nikajua wewe ndo amekutapeli. Maana juzi juzi amepata 300,000, amepiga mshindo wa 300,000. Kwa hiyo sasa hivi kutulia kijiweni haiwezekani kabisa. Yaani hatulii, utamsikia baa hii, kaenda baa hii, anabadilisha tu baa, anabadilisha tu baa kwa sababu ana pesa yule bwana. Kwa hiyo kijiweni ni kama pameota miiba kwa upande wake bwana yule. Kwa hiyo kumpata, kiufupi kumpata ni changamoto sana mamangu. Yaani hashikiki yule kiongozi.
Do. Aisee. Kwa hiyo nampataje?
Kiukweli hapo sijui. Labda mpaka pesa ziishe.
Sawa, asante.
Kama kuna mchongo wote naweza nikakusaidia.
Sina mchongo wote, wewe nenda tu. Wazee wengine bwana. Yaani tumaidiana naye vizuri tu, alafu saizi hapa hapatikani. Au mzee ni kweli hana akili. Mimi naachana naye bwana.
Mimi naona hapa labda kama ivae hii.
Mimi hapana bwana, mimi chaguo langu hii hapa.
Ngoja niangalie. Emlete.
Hiyo ni nzuri bwana, ukivaaga unapendeza. Au kama sio hiyo, hii hapa. Yaani kati ya hii na hii chagua moja. Ila mimi yoyote utakayochagua it's okay.
Okay. Hii rangi yake hii kama imepooza hivi.
Sasa hii na hii ipi imepooza?
Ah, mimi nilikuwa nataka nivae hii.
Mimi sasa hii mimi sijaipenda.
Kwa sababu unapoenda kuonana na mkweo lazima kidogo uvae kitu kinachoonekana onekana.
Sasa hii hapa we ni mweusi. Hii hapa ni sijui inaitwaje hii rangi.
Hii blue.
Blue. Sasa we mweusi na blue wapi na wapi?
Sasa
bora hata hii hapa hivi kidogo ina uangavu ukivaa, hebu angalia. Hebu angalia na ngozi yako. Si ndio inaendana kabisa hii.
Ngoja kwanza tusiandikie mate.
Yaani kati ya hiyo na hii, japokuwa rangi kidogo zinafanana, lakini hii ni tofauti, si eti? Ni tofauti, ila hii na hii zote nzuri.
Hizi rangi zimepooza bwana.
Wewe bwana, kwa unataka uvae shati lako kama mwanafunzi?
Mimi nachokitaka hata mama mkwe akiniona aseme kabisa yes, hili ni chaguo la mwanangu.
Sasa chaguo la mwanangu unatakiwa upendeze. Sasa wewe unataka uvae hii ya blue ndio nini sasa?
Shati la kuwakawaka hata mbele ya macho mama mkwe akiona anasema mwanangu anajua kuchagua, huu ni mkwe au ni fashionist.
Mbona unaenda kwenye sherehe sasa ili uwake bwana?
Lakini ngoja. Kwa nini sivae nyeupe?
Yes, vaa hii. Ngoja, kuna nyeupe mbili hapa. Kwa hiyo chagua kati ya hiyo au hii, lakini mimi naona hii hapa.
Basi tufanye hivi. Mimi nitaangalia kati ya hii au hii.
Sio utaangalia, tuangalie sasa hivi ili na mimi nijue utavaa nguo gani.
Nitavaa hii basi.
Hii eh?
Eh.
Eh, hii kweli nzuri. Hii sasa ndo safi na rangi yako nyeusi, hii nguo nyeupe, kwa hiyo itapendeza.
Haya.
Ila inabidi mimi niondoke.
Kwa nini?
Sijabeba nguo, kwa hiyo lazima niende nyumbani maana hapa sina nguo za kubadilisha.
Ah, jamani. Nguo si hizi hapa. Si nikupe hapo cha uchague na wewe hata moja.
Sasa hizi navaaje? Yaani nivae shati kweli jamani? Ah. Acha nirudi tu nyumbani.
Ah, basi sawa. Kwa hiyo leo nalala peke yangu.
Eh.
Utanimisi eh?
Sana.
Hata mimi nitakumisi pia, lakini sasa tufanyaje? Inabidi niende tu nikachukue nguo.
Lakini si labda tungeenda wote afu unachukua nguo afu tunarudi wote, yani kama nakusindikiza.
Wewe baki bwana, alafu kesho asubuhi tutaonana, alafu tutaenda.
Basi sawa.